Ya haleluya, mtu wa Mungu. Kristo Yesu amenipa neema tena niongee nawe kwa wakati na wasaa huu. Niseme kwamba kabla hujatukana au kabla hujakomenti, kwanza hebu pengine sikiliza klipu hii hata ndani ya dakika 6 au 7, afu baada ya hapo ndo komenti. Mimi nachoweza kuhoji hivi, Mwakasege wito wake yeye ameutoa wapi? Wito wake yeye ameutoa wapi? Kama utakuwa umetokana na Biblia au na Mungu huyu tunayemwabudu, basi mi nataka niseme hivi, anachokifanya hakiendani na nyakati walizowahi kufanya watu kwenye Biblia. Lakini mbali na hapo, mi nisemacho kwamba kwa mahubiri haya anayofanya Mwakasege yatazalisha watu wavivu, yatazalisha watu wazembe, yatazalisha watu waoga, yatazalisha watu wanaokuwa wanasubiri si kinachoitwa baraka ya Mungu, wakati kumbe wataendelea kuwa kwenye hali zile zile. Hebu sikia kwanza nikusomee maandiko ya kinachoitwa kwanza wito, kwa sababu kuna watu wanasema wito tumetofautiana. Pengine nikusomee maandiko hapa afu nikuonyeshe walivyowahi kufanya watu wa kwenye Biblia, uone na kinachofanywa na huyu aitwaye mwalimu. Nikusomee hapa katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, anasema naye alitoa wengine atoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Kwa kusudi gani sasa? Mstari wa 12 anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, kwa kusudi la kumkamilisha mtu awe katika namna inayotakiwa. Kama alikuwa ni kiumbe ambaye kakwama, alikuwa na minywa na wachawi, alikuwa anasumbuliwa na magonjwa, alikuwa ni mchawi, alikuwa ni mlevi, alikuwa ni mtekaji, alikuwa ni mwizi, alikuwa ni malaya, akamilishwe apate kuwa ni mtu atakayekuwa katika lile linalotakiwa kutenda ambalo ni utakatifu. Mimi nikwambie hivi kwamba mahubiri kama haya kipindi cha 2021, 19 pale 20, nimewahi kuwa chini ya kanisa mengine kabla sija chini ya mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile. Ndugu, tulikuwa ni tunahubiriwa kwamba mwaka huu haupiti, Mungu aenda kufanya jambo jipya, we amini tu. Na tuliombewa maombi ya kila namna, na huku tulikuwa tunaambiwa hebu kiri, sema Yesu asante, jambo langu limekwisha. Lakini ukweli hali ziliendelea kuwa mbaya vile vile. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna kitu hapa nataka nikwambie. Uhubiri kazi yake ilikuwa ni kuhubiri, kuambia watu hatua ulizozipiga umezipiga kwa njia gani, watu wapite mule ulipopita. Ndio maana Mtume Paulo anasema kwamba munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Lakini mahali pengine katika kitabu cha Warumi hapa, pengine nikusomee hapa chap chap, Warumi 15 ule mstari wa 18 anasema, maana sitasubutu kutaja neno asilotenda Kristo kwa kazi yangu mataifa wapate kutii, kwa neno au kwa tendo. Mimi nijuacho kuokoka ni kupokea akili mpya. Maandiko yanasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kuokoka ni kupokea akili mpya, na wewe uliyetangulia ukaonja hicho kipawa cha wokovu, ukaonja akili, ukaonja utaratibu, ukaonja utamaduni mpya, ukaona vile ulivyo na raha, ndivyo unavyotakiwa uende ukawaambie na wengine ulifanya nini. Kama ni kuomba uliombaje? Kama ni kufunga ulifungaje? Kama kupata vitu ulivyovipata ni magari aidha au nyumba au chochote, umevipataje? Wafundishe watu kwa taratibu na kanuni zile zile. Kama wewe hukuwa mzembe, haukuwa mvivu, wafundishe na wao wawe vile, ndivyo vitu vitakuja. Ifahamike, imani bila matendo imekufa, imekufa. Kwa sababu mimi nijuacho kukiri alafu mwisho wa siku hakuna unachokuwa unawajibika kukifanya, hakikusababishii Mungu kukuamini. Yaani ile kukiri kwamba mimi namwamini Mungu haiepushi matatizo kuto kukufuata au kuto kukunyemelea. Yako maisha ziko kanuni. Leo hii watu ambao kwa sehemu kubwa wanaosikiliza sana mahubiri ya design hii, utakuta kwa sehemu kubwa ni wamenyoa viduku kichwani, ni malaya, Ni walevi, ni wazinzi, ni matapeli, ni watekaji, ni wala rushwa, wanafanya kila aina ya tabia chafu. Kama ni wanawake utakuta wamevaa visuruale, wamejipamba kama majini, wamejipodoa podoa, ila hao ndo anaambia we kiri, jambo langu limekwisha, sema nimepokea, amini, usikiri kushindwa. Unadhani kwa kuwaambia hivyo ndo kwamba watafanikiwa? Hivi kweli Mwakasege, wewe vitu ulivyo navyo vimetokana na kuna mahali na ulipokuwa na sali, ulipokuwa na abudu hapo mwanzo alikuwa anakuambia amini, kili vimeisha, kili vimetoka. Kweli majumba ulio nao, nyumba ulio nao, gari unaotembelea, kweli vimekuja kwa sababu ya kukiri? Sio kwamba kuna namna ulichangisha watu kwa namna ya bahasha zilizokuwa zikipita kwenye semina kadha wa kadha, ndio maana hivyo vitu unavyo sasa. Mwisho wa siku nakuja kusema wahubiri sasa, kilichoko sasa hivi kinaonekana uhubiri ni kuambia watu jambo lako limekwisha, Mungu anaenda kufanya jambo jipya, amini, amini. Mimi naambia na ifahamike kwamba hakuna mhubiri aliyo, kwa sababu wengine wanaweza sema sasa wewe kwa nini wewe usihubiri injili? Injili ndo hii, yani hapa ninachokifanya hiki ndo injili sasa. Waliowahi kuhubiri wakina Yeremia, wakina Yesu, wakina Mikaya, wakina Yeremia walikutana na tamaduni au na jamii ambazo walikuwepo wanaonekana kama wahubiri wa siku nyingi, ila walichokuwa na kihubiri kwa sababu kilikuwa kinapotoa na kuharibu fahamu za watu, na mwisho wa siku wao walipokuja kuonekana wanaanza kuhubiri, walianza kuonekana ni kama wanatukana matusi au kama wanawasema wengine, kwa sababu uhubiri ni kutoa utaratibu au kueleza utaratibu ambao mwanadamu akiuisha hata kuja kujuta. Lakini wakati unapokuja kuonyesha utaratibu, lazima ukosoe utaratibu fulani ambao ulikuwa ukiendelea katikati ya hiyo jamii siku nyingi, kuonyesha kwamba huu ni mubaya na ambao umewekwa na watu ambao kwa sababu mliwaamini kama ni wahubiri. Sasa sikia, kuonyesha Yeremia, nikuonyesha tu Yeremia kwa ufupi hapa. Yeremia alipokuwa tu anaanza ubiri, aliambiwa na Mungu maneno haya kwamba nimekuweka uwe nani. Sikia katika Yeremia 1 mstari wa 18 anasema, maana tazama nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nimekuweka ili ufanyaje sasa? Narudi moja, soma sasa tena Yeremia 1 mstari kuanzia wa 10 anasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya wafalme, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kuhubiri ndo huko, kubomoa, kuharibu, kupanda upya. Kubomoa hapa, kinachotajwa hapa ni kuharibu tamaduni zile ambazo wanadamu wamekalilishwa kwamba we amini, amini. Unaambia ndugu, si kuamini tu, imani bila matendo imekufa. Ukisoma kitabu cha Yakobo kule anasema yafaa nini mtu akisema anaye imani lakini hana matendo? Anasema je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki pale alipomtoa mwanae Isaka? Alipomtoa mwanae Isaka, alipokuwa akimtoa madhabahuni, ndipo Mungu akamhesabia haki. Lakini sasa watu mnawaambia waamini, tuna mwisho wa siku leo hii makundi mengi ya wanaofuata mahubiri ya design utakuta ni wazinzi, walevi, watukanaji, wadangaji, wezi, wala rushwa. Na mwisho wa siku tumebaki na jamii au na dunia ambayo kuna watu wanateka watu, kuna watu wanaua watu, na mhubiri unakuta yeye huyu anayejiita mhubiri Mwakasege, yeye kakazana tu, wewe amini tatizo lako limeisha. Huu sio kazi ya ubiri. Uhubiri ni kuambia watu vile ambavyo labda kama ulikuwa ni muuaji umeachaje masuala ya uuaji, ukiwaambia na wengine wakufuate kama unavyomfuata Kristo, ukiwaambia watu kwamba maisha haya hayafai, ishini hivi na hivi na hivi na hivi kama mimi niishivyo. Kama ulikuwa ni mvivu ufanyi kazi, waonyeshe wengine wewe sasa hivi unafanyaje kazi. Kule nyuma ulikuwa mvivu kwa kiwango gani? Kama ulikuwa ni mlevi, ulikuwa mlevi wa kiwango gani? Kama ulikuwa unakula rushwa, ulikuwa unakula rushwa kwa kiwango gani? Sasa unafanya nini pengine kuyafanya maisha yako yaendelee mbele? Mimi nisemacho, uhubiri ni huu mmoja tuliopewa kusudi kuwakamilisha watu. Kama kweli Mwakasege naye angekuwa ni mhubiri, mimi ninachoweza kuamini Mwakasege ni ana sauti kubwa sana sana, na ni mhubiri mkubwa. Sijasema kwamba yeye ni mhubiri mdogo, ni mhubiri mkubwa sana sana, ila mimi ninahisi Mwakasege angetumia sehemu ya uhubiri wake ulio mkubwa, angetumia kukemea masuala ya utekaji, masuala ya mauaji. Mimi nahisi hii nchi yetu hii isingekuwa na vitu vya ajabu ajabu vinavyoendelea, lakini yanaendelea haya siku nyingi kwa sababu wahubiri sasa, mahubiri mnayohubiri Sio yenyewe. Mahubiri kazi yake ilikuwa ni kumkemea mtu aache ubaya kama ulivyoweza kuacha. Maandiko yanasema usilopenda kutendea usimtendee mwingine. Mhubiri kwa ni hiyo kuwaonyesha watu ngazi au hatua ulizoweza kuzipita wewe mpaka unaishi maisha ya haki, ni kwa sura gani, ni kwa namna gani. Na mwisho wa siku ziko baadhi ya vitu vitakavyokuwa vikifanyika vya ovyo, utakiwa ukemee. Unaona leo hii kuna masuala ya utekaji yanaendelea ndani ya Tanzania, lakini Mwakasege ni kama hayupo Tanzania, kama hayuko. Wako watu kibao wanaonewa, wanaumizwa, kama hayupo yani. Hivi huu ndo uhubiri? Huu ndo uhubiri? Ila mimi nijuacho, Yesu asema nendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Hakuchagua isipokuwa mtu anayefanya kazi serikalini tu ndo hutaki kumkemea kuhusiana na mabaya yake. Ifahamike, uhubiri ni kukemea kila uovu bila kujalisha umefanywa na mtu gani, bila kujalisha umefanywa na nani. Soma maandiko mko kwenye Biblia utakuta kina Yeremia walifanya nini, kina Mika walifanya nini, kina Elia walifanya nini, wakina Daniel, kina Shadrach. Pengine nikusomee tu kitabu cha Danieli hapa mahali fulani hapa. Somea hapa kitabu cha Danieli ile sura ya 4 hapa. Sikia Danieli alivyoweza kumwambia mfalme Nebukadneza baada ya kuwa anafanya mavitu ya hovyo hovyo, ya kijinga kijinga. Alimwambia nini? Nitakusomea na Yeremia tena. Nitakusomea na habari za Elia kama nikiona nafasi na iko hapa. Sikia nikusomea hapa kitabu cha Danieli ile sura ya 4 mstari wa 27, pengine nianze. Mstari wa 27 sema, kwa sababu hiyo mfalme, shauri langu nalipata kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishwa siku zako za kukaa raha. Huyu ni mfalme anaambiwa na Danieli. Huyu aliota ndoto ambayo ilimfadhaisha, akawa ameshindwa kupata jibu. Ambia sasa wewe utapatwa na kichaa kwa sababu ya mabaya yako. Geuza njia zako, kipandacho utakivuna. Mabaya unayofanya ndio atakayeleta matatizo haya. Sasa cha kufanya ni nini? Geuka, gairi, acha kutenda ubaya. Lakini leo hii watu wanatekwa, watu wanaumia, nyinyi mmeendea tu kuna kinachotasima mahubiri, amini tu yametoka. Hivi ndo kazi ya ubiri. Hii ndo ilikuwa ndo kazi ya ubiri. Mimi nimesema hivi, katika zamani nitakazokuwa mimi ninaishi duniani, nitatafuta kila njia, kila namna, nitatafuta mpaka ikiwezekana watu waelewe na mimi niko duniani na mimi nachoweza kufahamu uhubiri ndio ilikuwa ndo huu, uhubiri ndio ilikuwa ndo huu kazi yake. Na nimesema kwamba katika zamani nitakazokuwa nikiishi nitafanya kila njia kujaribu kuonyesha uhubiri ni nini. Kwa sababu mimi nijuacho tunaishi duniani kwa ajili ya kuwafumbua macho watu ambao wamefanywa vipofu siku nyingi. Na ukipofu unaoelezewa pale wakati mwingine ni ukipofu huu wa mtu kuto kutambua, kuto kujua injili nini. Na ndio maana kwa sababu wahubiri, kwa sababu walioko waliotapakaa sasa ndani ya nchi ya Tanzania au duniani kote ni matajiri, usipime, lakini angalia watu wao wanaishi maisha manyonge, dhaifu, wanaishi namna ya kukopa kopa, ila wanaambia amini hautakopa, mwisho wa siku ndio wanakopa vile vile. Je, ulikuwa ndo uhubiri huu? Ulikuwa ndo uhubiri huu? Sasa pengine nikusomee maandiko mengine hapa. Kusomee maandiko mengine. Hebu acha nikusomee hapa habari za mtu anaitwa Yohana. Nikusomea habari tu za, nitaka nisome nani Elia, lakini acha nikusomee huyu hapa mwingine huyu katika Agano Jipya. Hii Marko 6 mstari wa 17 asema, kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu kumkamata Yohana kumfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Sasa unaona ni mke tu wa mtu. Sasa mbona mauaji sisi yanaendelea ndani ya Tanzania? Naona kina Alpha ni polepole anasema ni kakikundi ambacho rais akitoa tu kauli pale kanaweza kakafyata mkia. Haya masuala utekaji anasema hako kakikundi ni cha watu tu fulani ambacho kakishughulikiwa kanaweza kushughulikiwa tu. Kweli akina Mwakasege haya nyie hamuyaoni. Nyie mnaishi wapi? Mnaishi Tanzania ipi? Kama kweli ni mhubiri kabisa ulionyooka kabisa, hii ndio uhubiri huu. Hawa ndio walikuwa wahubiri hawa. Leo hii wewe unadhani hiyo Biblia ingekuwa imeandikwa hivi mnavyokuwa mnavihubiri, amini, amini limeisha tatizo lako, kili tu limeisha. Unataka uniambia watu wangeenda kununua Biblia na kuiona kama ni kitabu cha Mungu? Angeona hiki ni kitabu, shauku tu za mtu zilikuwa kazi yake ni kuvuta tu watu wawe wengi tu wamsikilize.
Lakini uhubiri kabisa kabisa, haya ilibidi ukemee haya masuala haya. Hata wanaokuja hapo wasema, utakuta wengine ni malaya, usipime, wamevaa visuruale, wamechonga, wamenyoa viduko kichwani, unashindwa kukemea hayo kwanza tu. Unaweza kuambia waamini, waamini kwenye nini? Waamini kwenye nini? Imani bila matendo imekufa. Walibidi kwanza wabadilike wao. Hata kama wanasema matatizo yatatoka, hayatoki sasa kwa namna ambayo utaambia yatoke. Kuna njia, ziko kanuni kwenye Biblia humu. Watu walikuwa wakizitumia kanuni hizo, wakiwaambia fanya hivi utapata hiki, fanya hiki utapata kile. Maisha ni kanuni. Asiyefanya kazi na asile. Wewe unaambia mtu nilivivu kufanya, amini, usiamini tu yatatoka, kwanza ndio yanatoka sasa. Uvivu hautoki kwa sababu ya mtu kuambiwa utaenda kuona, utaenda kubarikiwa. Mimi nawaambia kazi ya ubiri ya kuwa hiyo. Biblia inasema itakuwa utakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutenda yote akuagizayo. Lakini pia katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, pengine nikusomea hapa ile Kumbukumbu ya Torati sura ya 30 mstari wa 19, anasema nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo. Anasema kuwa nimekuwekea laana basi. No, nirudie tena, anasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Sasa anasema kumpenda Bwana Mungu wako na kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka kuwa atawapa. Kumpenda Bwana Mungu, kumpenda ni kupi? Ni kufanya. Mahali pengine Yesu anawaambia wanafunzi wake, ambia mkinipenda mtazishika amri zangu. Huko ndo kumpenda Mungu, kushika amri, kutenda yanayokupasa. Ndo ndipo zitakapokuja hizi baraka na uzima utakujia. Mimi nawaambia huu sio ubiri. Kama ndo uliotafsirika kwa siku nyingi, ifike hatua sasa tuseme huu sio ubiri. Sio ubiri. Na isha kusema ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayepatwa na jambo lolote ili apate kutimiza wajibu wake angali bado akiishi duniani. Tazama Mungu mlipo wake wa kila mtu yu aja na malipo. Na hii ndio maana neno Maranatha. Amen.
Unapolala usiku, usilale ukitafakari matatizo. Lala ukitafakari ahadi za Bwana ambazo zinakupa tumaini, ambazo zitakufurahisha uso wako utakapoamka. Haijalishi ya kwamba kila mazingira yanayokuonyesha yanasema hili jambo haliwezekani. Haijalishi mazingira yaliyoko yanasema hili jambo umechelewa. Utamsikia Yesu akiinua uso wake akikwambia usiogope, amini tu. Oh, hallelujah, hallelujah.